Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wataalamu wa afya wameshauri wajawazito kuwa na utamaduni wa kufanya vipimo kubaini magonjwa ya moyo anayoweza kuwa nayo mtoto na hatua stahiki kuchukuliwa kabla ya kuzaliwa. Endapo hilo litafanyika, upo uwezekano mkubwa wa kumnusuru mtoto na athari kubwa na hata kujua tahadhari gani zinazopaswa kuchukuliwa. Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete amesema hayo wakati akipokea kifaa cha kupima na kubaini magonjwa ya moyo kutoka taasisi ya Save Child kutoka Canada.
Kwa kutumia vifaa kama hiki, kwa mfano hiki tulichopokea msaada leo, Dr. Naizi na timu yake huwa wanaweza kugundua tatizo wakati mama bado mjamzito ana wiki 20. Kwa hiyo kwa sisi hapa tungependa sana kina mama wengi waje wakati wa wajawazito, kwa sababu tukigundua kwamba mtoto wako na nani pale, tunaweza tukawasaidia hata wenzetu wa upande madaktari wa kina mama kuwaambia huyu atazaliwa na tatizo hili. Kwa hiyo itasaidia mtoto azaliwe kwa njia gani, aidha kwa kupasua cesarean section au kwa kumvuta vacuum. Hiyo ni utaalamu wao, lakini ni kitu muhimu sana kujua, na sisi vile vile itatusaidia kujua kwamba kuna mama huyu baada ya miezi 6, baada ya mwaka tutamfanyia upasuaji.
Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto Naiz Majani anaeleza umuhimu wa kifaa hicho.
Kwa kifaa hiki tumepewa kutoka kwa marafiki zetu kutoka Save a Child's Heart Canada ambao wamekileta leo katika taasisi ya moyo. Hichi kifaa ni muhimu sana kwa sababu ndio hatua ya kwanza ya kujua kama mtoto ameathirika, kama mtu ameathirika na magonjwa ya moyo ama la. Na ni vifaa ambavyo vinauzwa kwa bei ya juu kidogo. Hapa nchini kwetu tunavyo, lakini bado mahitaji ni makubwa. Na kitu tofauti kidogo ya hichi kifaa tulichopewa leo, tofauti na vifaa ambavyo labda tunavyo sasa hivi kwenye taasisi, ni kwamba hichi kifaa kinaweza kikasafirishwa kwenda sehemu nyingine kwa urahisi. Kwa unaweza kwenda kufanya kliniki sehemu nyingine, hata vijijini, kwenda kufanyia kliniki watoto wenye matatizo ya moyo.
Akitoa salamu zake za shukrani, mwenyekiti wa bodi ya JKCI Profesa William Mahalu amesema kifaa hicho kimekuja kupunguza changamoto ya vipimo vya moyo kwa watu wa mikoani.
Hiki kifaa wanachotupa, kwa sababu hivi tunavyoongea kuna watoto wengi wenye matatizo ya moyo huko vijijini, kwenye hizo hospitali zetu za wilaya, za mkoa, hawayatambui watu, na wengine wanaishi huko huko. Kuna lazima nikubali, kuna wengine mpaka wanapoteza maisha yao wakisubiri kutambuliwa magonjwa yao. Sasa tumepata bahati, tuna kifaa hiki. 95% za magonjwa ya moyo zinaweza kutambulika kwa kutumia echo hii peke yake. Kuna hiyo 5% ambayo kuna wasiwasi na mashaka, ndio labda itahitaji mwingine, lakini sasa ukishakutambua ugonjwa unataka kutafuta namna ya kutibu. Kwa hiyo mimi natoa shukrani zangu, nilikuwa natoa shukrani zangu kwa Search Canada kwa kutuletea mashine, na uzuri kama alivyotaja mkurugenzi mkuu hapa ni portable. Kwa hiyo unaweza kubeba nayo ukaenda nayo Ilala, ukaenda nayo Temeke au ukaenda nayo Katavi, bado kumbuka bado ni Tanzania pia, kwa ukaenda kwa hudumia. Kwa hiyo natoa shukrani zangu.
Kifaa hicho kinachofahamika kama Echo Machine kina uwezo wa kubaini 95% wa magonjwa ya moyo yaliyo katika mwili wa binadamu.
Subscribe MCL Digital.